Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nimekuletea maajabu ya Suratul Ahqaf. Inshallah, kama bado hujasubscribe basi hakikisha unabonyeza neno subscribe katika YouTube channel yangu hii, kisha bonyeza na alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video nitakayopost katika YouTube channel yangu hii. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, man qaraa Suratul Ahqaf a'ta min al-ajri bi'adadi kulli ma fi dunya ashara hasanatin wa maha anhu ashara sayiatin wa rafa'a lahu ashara darajatin wa man katabaha wa 'allaqaha alayhi wa man katabaha wa 'allaqaha alayhi. Halo, wa alaikum salam. Pia namshukuru Allah, nakupigia kidogo na kipindi dakika 5. Taib, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa suratul Ahqaf, mtu yoyote atakayesoma suratul Ahqaf, basi ata min al-ajri, Allah subhanahu wa ta'ala atampa ujira mtu huyo biadadi kulli ma fi dunya, kwa idadi ya vitu vyote vilivyo katika dunia hii, ashara hasanati, atamlipa mema 10. Ukisoma suratul Ahqaf mara moja kwa siku, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa ujira kwa idadi ya vitu vyote vilivyopo katika dunia hii, atakulipa ujira mara 10. Lakini pia wamaha anhu, na atamfutia mtu huyo ashara sayiati, madhambi 10. Lakini pia warafaa lahu ashara darajatin, na Allah subhanahu wa ta'ala atakunyanyua daraja 10. Hiyo ni faida ya kwanza. Ukisoma Suratul Ahqaf, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa ujira kwa idadi ya vitu vyote vilivyopo katika mgongo wa ardhi mara 10, mema 10. Lakini pia Allah atakufutia madhambi 10 na atakunyanyua daraja 10. Lakini faida ya pili akasema, waman katabaha, na mtu atakayeandika sura hii, waallaqaha alaihi, kisha akaitundika katika mlango wake wa nyumba, basi amina min sharri ljanni, atapata amani kutokana na shari za majini, maanake majini hawatokudhuru. Wa amina fi naumihi, na atapata amani anapolala usingizini usiku, wa yaqdhihi, na anapoamka usingizini. Ukiandika Suratul Al-Ahqaf kwenye karatasi, kisha karatasi ile ukaitundika katika mlango wako wa nyumba ndani, basi majini hawatoweza kuingia katika nyumba yako. Lakini pia ukilala usiku utakuwa na amani mpaka asubuhi, na ukiamka asubuhi pia utakuwa na amani. Unaonaje ndugu Muislamu, ukaiandika hii Suratul Ahqaf kwenye karatasi kwa zafarani, kisha ukaitundika katika mlango wako wa nyumba kwa ndani, kisha baada ya hapo majini mashetani wote hawataweza kukudhuru wala kuingia katika nyumba yako. Tuombe Allah tufanye pesi, na ukihitaji kwa maandikio basi namba zangu za WhatsApp hizo hapo. Mwenyezi Mungu atakufanyia pesi inshallah. Hizi ni faida kubwa ambazo kazitamka mwenyewe Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuombe Allah tufanye pesi, na sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.